Lake itakuwa ni kazi ngumu sana, kazi ngumu sana, lakini ukituambia tutafanya. Tayeb. Mtume akamwambia basi tangulizeni, zikeni katika kila kaburi watu wawili au watu watatu, lakini angalieni ni nani mwenye Qur'ani zaidi, kwa sababu huyu mwenye Qur'ani akitangulizwa katika mwanandani wa kaburi. Kwenye kaburi kuna vitu viwili, kuna mwanandani. Mtangulizeni katika mwanandani wa kaburi, atakuwa ni nuru ya kufungulia watu katika kaburi lao, atakuwa ni kumulikia mwanga kwenye kaburi. Kwenye kaburi hakuna mwangaza, kwenye kaburi hakuna upepo, kwenye kaburi hakuna pengine utasiku na siku itakuja pengine imeenda blackout stima, itakuja stima baadaye, hakuna. Ni kiza kikubwa baada ya kufunikiwa tani 7 ya udongo. Basi mwenye kufungua hiyo giza ni yule mwenye Qur'an. Mtume anasema mtangulizeni mwenye Qur'an katika mwandani wa kaburi. Vipi katika uwanja wa mahshar? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja aliwahi kuambia maswahaba na sisi Waislamu wote tumekuja, aliwaambia kwamba ataambiwa mtu iqra, soma kama kunta turatil fi dunya, soma ulivyokuwa unasoma duniani. Sasa wewe kitabu yako gani? Naam, mimi kitabu yangu Qur'an. Iqra, soma ulivyokuwa unasoma duniani, sasa soma wewe hapa kwenye watu kusikize. Sasa usiposoma utaona cha mtema kuni sasa, kwa sababu kitabu yako si Qur'an. Kama wewe kweli wasiwaambie watu soma hapa kwenye Qur'an tukufu Islam. Faminhum dhalim nafsi, katika hao wanapatikana watu dhalim li nafsi, watu waliodhulumu nafsi yao. Wa minhum muqtasidun, kuna wale wa kati na kati. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Na hiyo ni katika fadhila kubwa sana mtu kupatiwa Qur'an. Muone wivu yule mwenye Qur'an, au muone vile vile muone wivu yule mwenye kutoa mali yake katika kujenga msikiti, pengine kuchimba visima au kusaidia wale mayatima pengine, au ndio watu kuonea wivu katika watu ambao kwenye Qur'ani na wenye kutumia mali yao katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mmoja wale zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa washughuliki na Qur'ani, watu walikuwa wanashughulika na mambo yao ya kidunia. Inaweza kuadhiniwa, lakini watu wanacheza michezo ya farasi. Sasa hivi kuna michezo mingi ya betting, siwezi kuzitaja, sitaki nipatie credit. Naam.